Injili ya Neema, Daktari James B. Richards, mlango wa tatu, chapter 3, ambayo ni mlango wa tatu, tunaongea kuhusu habari njema ya Kristo. Yesu alipodhihirika hapa ulimwenguni, alihubiri injili ya ufalme wa Mungu. Neno injili lina maana habari njema. Maana hii si ngumu wala haitatizi kabisa. Kila alichokihubiri Yesu ilikuwa ni habari njema. Msingi wa watu kupona Yesu alipohubiri ulitokana na wao kusikia habari njema. Miujiza ilipotendeka miongoni mwao ni kwa kuwa walisikia habari njema. Nao watu walipoacha dhambi zao ni kwa kuwa walisikia hii habari njema. Viongozi wa kidini wa wakati ule waliohubiria watu ila walichokihubiri hakikuwa habari njema. Waliwaletea watu habari mbaya. Hawakuwaweka watu kuwa huru. Waliwatia mizigo na kuwapea masharti na sheria nyingi. Waliwafanya watu wa Mungu kujawa hofu. Mtazamo wa Mungu miongoni mwa watu ulibadilika mno. Kwa watu walimuona Mungu kuwa mchoyo, mgumu na mwenye nia moja tu, nayo ni kuwahukumu. Na kwa kuwa walikosa kuhubiri habari njema, hawakuona matokeo mema. Mtu anapomhofu Mungu, si kwamba tu hawezi kuwa na uhusiano ulio imara naye, bali hukosa kabisa kuwa na mazao maishani. Katika ule mfano wa Yesu kuhusu talanta, yule mtu aliyekuwa na talanta moja alikataa kuifanyisha kazi kwa kuwa alimwogopa na kuwa na mtazamo wa bwana wake usiokuwa sahihi. Hofu hufunga, huharibu na kuinua mipaka isiyostahili kuwepo. Japo viongozi wa kidini wakati huo walikuwa na jitihada kwa yote walioyafanya, waliokuwa nalo kweli ni kwamba halikufanya kazi. Watu hawakuwekwa huru, badala yake walifungwa kwa walichowahubiria. Wote walijua kuhusu Mungu, ila habari njema kutoka kwa Mungu hawakuijua wala hawakuisikia. Mafarisayo waliwatwika mizigo watu kwa mambo yaliyo kinyume, hasa sheria na matendo, huku wao wenyewe wasitie hata kidole kidogo cha ile kuwarahisishia mizigo waliokuwa nayo watu. Yesu alipokuja, aliyasoma maandiko yale yale walioyasoma Mafarisayo. Alimuomba Mungu yule yule, ila zaidi ya hapo alitangaza mambo mazuri na habari njema. Ufahamu huu ulilia kama kengele moyoni mwangu. Yesu alihubiri habari njema kwa wote waliomsikiliza. Kwa kuhubiri habari njema, imani ilipata kuimarika, njaa yao kwa Mungu ikaongezeka, na tumaini lao kwa mmoja waliomuona kuwa yumbali sana nao asiyewajali kuvuviwa. Walipotambua kwamba Mungu ni Mungu mwema, miujiza ilifanyika miongoni mwao. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Wagalatia 1 mstari wa 8 lasema hivi: lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni hata wahubiri nyinyi injili yoyote isipokuwa hii tunayoihubiri, nao alaaniwe. Tumeacha habari njema, mfano wa dini yetu kama ilivyo sasa, msingi wake umejengwa kwenye dhana kwa Mungu aliyekasirika na mwenye ghadhabu. Mara nyingi imekuwa kwamba watu waendapo kanisani hupigwa badala ya kupewa lishe. Mimi nilikuwa na hatia hiyo kama ilivyo mhubiri awaye yote. Siku moja nilipokuwa nikisoma maneno haya kwenye kitabu cha Wagalatia, nilipata ufunuo huo uliolipuka moyoni mwangu kabisa, uliosema, ikiwa si habari njema basi si Injili. Wakati mmoja nilikuwa nikiwahubiria watu 100 kadhaa, niliwaombea wamwamini Kristo. Siku moja Mungu akaniambia hivi, mara utakapoanza kuhubiri habari njema, hapo ndipo utakuwa ukinifanyia jambo. Maneno haya yalikuwa matusi kwangu. Una maana nini? Mara nitakapoanza kuhubiri habari njema? Nilifikiria kuwa siku zote nimekuwa nikihubiri Injili, basi nilikuwa nikihubiri habari njema. Basi nikaanza kutazama yale niliyokuwa nikiyahubiria watu. Kimsingi jumbe nyingi zilikuwa za habari mbaya. Watu waliponihusisha na shida walizokuwa nazo, sikuwahukumu, bali sikuwa na neno njema la kuwaambia. Neno la kuwapa uhuru sikuwa nalo. Sikuwa na habari njema. Paulo katika kitabu cha Warumi 1:16, maandiko yasema hivi, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na tena kwa Myunani pia. Habari njema ya Yesu ni uweza wa Mungu. Bila habari njema hamna uwezo. Neno wokovu mizizi yake ikatika lugha ya Kiyunani ambayo inaitwa sozo. Sozo ni zaidi ya kuzaliwa upya. Ina maana ya uponyaji, ulinzi, ukombozi, usalama na mambo mengi mazuri tu. Iwapo sitaihubiri habari njema, uwezo wa Mungu hauwezi kuja na kuleta wokovu ambao ni sozo katika maisha ya watu wenye maumivu. Habari njema ni maisha ya kila mtu, mbali kwa hao tu wanaoamini. Yesu alipoanza huduma yake miongoni mwa watu, alitangaza kusudi lake ambalo kwa hilo Roho wa Bwana alikaa juu yake kuihubiri habari njema. Hapa ni katika kitabu cha Luka 4:18. Yesu alikuwa na habari njema kwa maskini, waliovunjika moyo, waliokuwa mateka, vipofu na walioumizwa. Nayo habari njema yapatikana kwenye kitabu cha Luka 4:19 na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka wa Bwana uliokubaliwa ndio mwaka wa Jubilee ama ile Jubilee ile. Kila mwaka wa 50 madeni yote yalifutwa. Haikujalisha uhali wa deni ya hilo, mara mwaka huo ulipofika deni hilo lilifutwa. Madeni yalipata uhuru kutokana na deni hiyo bila ya kufanya lolote au kupata kibali chochote kile kwa upande wake. Deni lilifutwa na kuondolewa. Kwa deni hiyo kufutwa, adhabu ya deni ile pia iliondolewa. Kila Myahudi alifahamu kuwa adhabu ya kuvunja sheria ni laana, kama ilivyoelekezwa kwenye Agano la Kale. Laana ilipomjilia alifahamu kuwa ilimstahili. Hakuwa na njia yoyote ile ya kumwajibisha Mungu kwa laana hiyo ya sheria. Ila kwa laana hizo zote, umaskini, kuvunjika moyo, utumwa, upofu na maumivu, Yesu anasema deni limelipwa.
Hiyo ndiyo habari njema wenye tunahitaji. Deni ya sheria imefutwa. Sasa waweza kuwa huru kutokana na adhabu ya dhambi. Mara kwa mara, Yesu alithibitisha kwamba ujumbe huu wahusisha msamaha wa dhambi sawa na laana yeyote iambatanayo na kuvunjwa kwa sheria. Mafarisayo waliamini hili, lakini hawakulishiriki katika hilo. Huenda walimpenda Mungu sana, ila kutangazwa kwa habari njema ilikuwa ni kikwazo kwao. Haijalishi twaweza kufikiri nini kuhusu hao Mafarisayo, kweli ni kwamba walikuwepo na kitu moyoni mwao kwa ajili ya Mungu. Yawezekana shauku lao lilikuwa limpindike na potovu. Ni lazima iwe kwamba walimtaka Mungu sana kwa kiwango cha wao kuishi maisha magumu kama walivyoishi. Katika kitabu cha Arko ama Ako, ambacho ni kitabu cha kihistoria, maelezo yapo yanayoelezea woga wa Mafarisayo kuhusu ujumbe aliohubiri Yesu. Waliogopa kwamba watu wakiamini habari njema wataanguka katika dhambi. Walikosa ufahamu ya kwamba sheria yazingatia sana mtu wa nje au maisha yaonekanayo, lakini rehema na upendo hubadili utu wa ndani wa mwanadamu. Ujumbe wa Yesu wa msamaha ulidhaniwa kwamba utahimiza watu kuishi maisha yasiyozingatia maadili mema kama vile usherati, maisha bila heshima. Kinyume na walichokifikiria, habari njema iliyohubiriwa na Yesu Kristo iliwafanya watu wapende Mungu zaidi. Watu walimwamini Mungu zaidi. Mungu huyo waliomuogopa sana wakaanza kumpenda. Habari njema iliwafanya kumsongea huyo waliyemkimbia hapo awali. Walitoka katika ngome zao za dhambi na kuingia katika uhusiano wa upendo tena wa kina na Mungu. Hivyo basi, habari njema aliyohubiri Yesu ilishinda na kufanikiwa sana hapo ambapo sheria ilishindwa kwa mahubiri yake na kudhihirisha wema wake Mungu. Watu walijibia mwaliko jinsi ilivyohitajika. Kwa kuamini Injili, kawaida ya kujibiwa wema ni shukrani, kujitolea na kuingia katika uhusiano. Kwa hivyo tunacho ni uhadhiri wa Injili ama wa habari njema na uweza wa Mungu uletao wokovu, uponyaji, ukombozi na kila ahadi aliyoifanya Mungu kupitia Yesu Kristo. Asante. Chapter 4, kurasa ama sura ya 4, msalaba wa Kristo. Maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nilikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa na maneno ya hekima yenye kusawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya mwanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Wakorintho wa kwanza 2 kuanzia mstari wa 2 hadi mstari wa 5. Maneno haya yalinisumbua kwa miaka mingi. Je, hii ilikuwa na maana ya nini? Je, Paulo alihubiri ujumbe wa kuzaliwa mara ya pili pekee? Je, alihubiri ujumbe wa msalaba bila ya kuongeza linginelo? Ilinilazimu kufanya utafiti na kutafuta kwa bidii kujua maana ya maandiko haya. Kuna uwezekano ya kwamba hilo lionekanalo kuwa rahisi na wazi kabisa ndilo huwa ngumu kuelewa. Nilipoendelea kukua katika ufahamu wangu wa neno la Mungu, nilitambua ya kwamba ufahamu wote, ufunuo wote na yeyote iliyotufanyia Mungu ni lazima kueleweka kwa msingi wa kazi iliyokamilika pale msalabani. Nilitambua na kujua kwamba Injili yaeleweka tu katika kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Mengine yote yaliyomo katika Agano Jipya yaelezea na kufafanua zaidi kuhusu hilo lililotendeka pale msalabani. Hapo msalabani ndipo kuna msingi wa Agano Jipya jinsi ilivyo. Ni msingi wa uhusiano wangu na Mungu. Ni msingi wa yote tujuayo kama Ukristo. Kweli yote ina msingi wake na maana yake katika huo msalaba. Ujumbe wowote usioambatana na kilichokamilishwa na Yesu pale msalabani si kweli hata kidogo, wala si habari njema au Injili. Waibrania 1 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili yasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kabla ya msalaba, Mungu alinena na watu katika njia tofauti, kwa kuwatumia watu tofauti katika hali zinazotofautiana. Sasa katika kila hali amenena yote yaliyohitaji kunena, na njia ya mwana wake hii ikiwa ni katika mauti, kuzikwa na kufufuka kwa mwana wake Yesu Kristo. Mungu hana ujumbe mwingine aliyotendeka kwenye msalaba ni msingi. Yaliyotendeka kwenye msalaba ni msingi wa habari njema aliyo nayo Mungu kwa ulimwengu wote. Wow, wonderful. Msalaba ndio msingi na mtazamo wa kufahamu, kufafanua na kuhakiki kweli. Kwa lugha nyingine, kila nipatalo kwenye Biblia nzima ni lazima nilichunguzwe na kubainishwa katika nuru ya msalaba. Je, ni sambamba na kila alichokikamilisha Yesu msalabani au ni pingamizi kwa alichokikamilisha? Ukosefu na kushindwa kufafanua mafundisho kwa msingi wa kazi iliyokamilishwa na Kristo msalabani imekuwa chimbuko la machafuko na mafundisho yanayopingana na ya kupotosha kabisa. Kwa kukosa kuweka msingi na mfumo wa imani yetu katika msalaba, kwa makosa tumeangalia nyuma kwa Agano la Kale ili tuendeleze uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu habari ya msalaba yaonekana kuwa nzuri sana kuiamini. It is too good to be true. Kwa kutokuamini kwetu tumeangalia sehemu nyinginezo ili tuwe na uhusiano na Mungu au kuhisi uwepo wake. Kwenye msalaba Yesu alinilipia deni ya dhambi na kutukomboa kutoka kwenye laana ya sheria, lakini bado tutazamia sheria na kudhani ya kwamba kiwango cha tabia au tunayoyatenda yatatulinda dhidi ya laana. Kwenye msalaba adhabu ya amani yetu ilikuwa juu ya Kristo. Kwa kutokuamini kwetu twatarajia Mungu kutuadhibu. Kwa ajili ya uponyaji wetu Yesu alipigwa, ila kwa tuangalia sheria fulani katika sheria kusudi tupate uponyaji. Msalaba Msalabani Kristo alishinda mauti kwa kufufuka kwake na kutupatia haki. Lakini bado tujitahidi kujipatia haki kwa msingi wa matendo yetu. Tumeachilia mbali sana msalaba. Japokuwa msalaba ni kitovu cha ujumbe wa msalaba, tumekosa kukumbatia msalaba kama Paulo alivyofanya na kanisa la kwanza. Kwa vinywa vyetu tumekiri kwamba msalaba ni kilele cha Ukristo, lakini katika uhalisi wa mambo na utendaji twaukana msalaba na ujumbe unaowakilisha. Badala ya Ukristo wetu kuzunguka na kutegemea kazi iliyokamilishwa msalabani, yatutegemea sisi. Tutambua na kuamini kazi zetu kuliko kazi aliyoikamilisha Kristo pale msalabani. Tukosea kwa kujiweka mahali pa Kristo badala ya Kristo mwenyewe kuwepo pale na kutegemea kazi yake aliyoikamilisha katika kitovu cha uhusiano wetu na Yawe na Mungu. Kwa kifupi, hatuwezi kuhisi na kujua uwepo na nguvu za Mungu hadi imani yetu iwe katika msalaba. Na si hekima ya mwanadamu. Uhalisi ulioko kuhusu msalaba ni msingi wa imani ya kweli ya kibiblia. Imani yetu kwa uwazi iwe kwenye huyo mtu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hali hakuna uwezekano wa kutenganisha Yesu na hilo alilolifanya. Kuishi kwa imani ni kumtegemea, kuamini, kumfuatilia aliyoyafanya Yesu pale msalabani. Mengine yote ni mwanzo batili. Hili linasababisha tujiulize maswali magumu. Je, hakika twafahamu alilolitenda Yesu na kumkamilisha pale msalabani? Ikiwa ndivyo ilivyo, je, twaamini hakika? Je, msalaba wa Kristo umekuwa egemeo ambalo maisha yetu yategemea, au ni nyongeza ya agano la kale katika maisha yetu? Paulo asema hivi kwenye Wakorintho wa kwanza mstari wa chapter 1 verse 17, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali ili nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, bali msalaba wa Kristo usiye ukabatilika. Twahubiri Kristo, lakini hatuhubiri msalaba. Haidhuru si kwa njia aliyoihubiri Paulo wala kanisa la kwanza ilivyoelewa. Kwa sababu hiyo hatuwezi kuona matokeo sawa na walioona. Baadhi ya ujumbe nilizozisikia zenye kugusa sana na undani wa maana, msingi wake haukuwa kwenye msalaba. Zilionyesha hekima ya mwanadamu, zilizingatia ufasaha wa lugha, zilimhusu Yesu, zilihusu uaminifu na kujitolea kwake. Lakini katika wingi wa hekima ya mwanadamu, jumbe hizo zilikosa kumwezesha mtu kuwa na ujasiri wa kumsongea Mungu kwa msingi wa aliyokamilisha Yesu kwa mauti yake, kuzikwa na kufufuka. Kwa upande mwingine, nimesikia ujumbe zinazohusu msalaba wa Kristo, nazo zimeigusa kwa kiwango cha kunifanya nilie kweli. Licha ya hayo, nilipojirudia na kujiuliza kuhusu yale yaliyohubiriwa, nilitambua kwamba ujumbe ule haukugusa aliyetoa Mungu, aliyotoa Mungu kwa ajili ya mwanadamu kwa njia hiyo ya msalaba wa Kristo. Sasa nimejitolea sana kwa ujumbe wa msalaba, jambo ambalo limenielekeza Kuelewa kila kitu kwenye Biblia katika mwanga wa msalaba. Iwapo niaminicho hakiandamani na msalaba, basi kuna uwezekano ya kwamba sijaelewa ninachokihitaji kuelewa. Nimeanza kuelewa kwa nini Paulo hakuhubiri linginelo ila ni Kristo naye aliyesulubiwa.